I was conducting deliverance for a certain witch. She came to the service
Nikawa nafanya ukombozi kwa mchawi fulani alikuja kanisani kunipiga mishale ama kunishambulia.
to attack me. So because I was connected to heaven,
Na kwa sababu network yangu ilikuwa imeshikana na mbingu,
heaven told me that there is a stranger in the congregation.
mbingu ikaniambia kuna mtu mwingine wa kigeni ako pale kwenye mkutano.
So when I received this intelligence,
Na nilipopata habari hizi
I released power.
nikaachilia nguvu juu.
The power arrested the witch.
Nguvu zikamteka nyara yule mchawi.
She fell on the ground and began to manifest.
Akaanguka, akaanza kuonyesha.
When she was on the ground manifesting,
Akiwa hapo akionyeshana,
she traveled in her spirit to where her reality was.
Akasafiri rohoni mahali kuna uhalisia wake ulimwengu wa roho.
Your life is not dependent on the things that are in the realm of the natural.
Sikiza, maisha yako hayategemei mambo yaliyo katika lingo la kimwili.
A wizard, his life is not dependent on the things of the natural.
Wajua kwamba mchawi hategemei mambo ya kiasilia.
There is a realm in the spirit that the demons that have possessed him gives him access to.
Kuna lingo katika ulimwengu wa roho, mapepo yaliyompagawa yanampa nafasi kuingia huko.
The fullness of his life is a function of how he uses the resources that are available in the realm that the demons give him access to.
Utimilifu wa maisha yake unategemea ule uwezo anaopewa na mapepo katika lile lingo la kiroho.
When you come to visit a wizard
Unapomjia kumtembelea mchawi, una tatizo tu.
with a problem, he reaches into the realm he has access to by demons
Kwa hivyo yeye naye hufikiria lile lingo alilopewa uwezo na mapepo.
to look for the resources there to solve your problem here.
Atafute rasilimali na msaada ukusaidia hapa wewe.
So I am telling you that the Holy Spirit gives us access to heaven.
Nimekwambia Roho Mtakatifu utufungulie njia kuingia lingo la mbinguni.
All the resources that we need to be effective upon the face of the earth is there.
Rasilimali zote tunazohitaji kwa utendakazi duniani zipo huko.
In this realm you have sickness.
Katika lingo la kimwili mna magonjwa, kule hakuna magonjwa.
In that realm there is no sickness. In this realm you have poverty.
Katika lingo hili kuna umaskini.
In that realm there is no poverty.
Kwenye ule upeo hamna umaskini.
In this realm there's debt.
Kwenye upeo huu mna madeni.
In that realm there's no debt.
Mule hamna madeni.
Can't you see that this realm is insufficient?
Je, huoni lingo la kimwili halina utoshelevu?
This realm is limited.
Hapa tuna mipaka mingi,
That realm is unlimited.
kule hakuna mipaka.
What I came to teach you is how to use your connection to that realm to solve your problem here.
Nilichokuja kukufundisha, tumia kiunganishi cha Roho Mtakatifu kupata msaada huko, utatue shida zako za hapa.
Moses said, I wish that all the Lord's children were prophets
Musa aliomba kwamba laiti watu wa Mungu wote wangekuwa manabii,
and that he will put his spirit upon them.
ya kwamba angetia roho wake juu.
This is my jotter.
Yeah.
Can you see it?
Unaona mahali penye nimeandika mambo zangu?
If I take this jotter
Nikichukua pale nimeandika vitu zangu,
and I put it inside this diary
nikaweka katikati hapa na nikafunga.
and I close it and I take the diary to Arusha,
Nichukue hii diary nipeleke Arusha.
where will this jotter be?
Hii itakuwa wapi? Hiyo karatasi yangu itakuwa wapi?
No, don't answer. Pastors, don't answer. Where will the jotter be?
Nauliza, itakuwa wapi hiyo karatasi yangu?
Good. Now, so what God did is that he, by an act of his authority, he included us in Christ.
Kile Mungu alichokifanya kwa tendo lake, alichukua akatuingiza ndani ya Kristo.
So that when Jesus died, you died.
Ili Yesu alipokufa, ulikufa ukiwa ndani yake.
When Jesus was buried, you were buried.
Akizikwa, ulizikwa naye.
When Jesus rose from the dead, you rose from the dead.
Alipofufuka na wewe ulifufuka.
When Jesus ascended into the heavens, you ascended.
Alipopaa mbinguni na wewe ulipaa mbinguni.
When Jesus sat down at the right hand of God, he said, that is where you are sitting now.
Yesu alipoketi mkono wa kuume wa Baba, hapo ndio umeketi wewe.
Are you with me?
Unanifuata?
He said, that's the place of your reality.
Hapo ndio mahali pa uhalisia wako.
And the reason why that is the place of your reality is because the Holy Spirit in you connects you to heaven. That's the place of your reality.
Na kwa sababu pale ni mahali pako pa uhalisia wako, Roho Mtakatifu anakuunganisha huko.
I was conducting deliverance for a certain witch. She came to the service
Nikawa nafanya ukombozi kwa mchawi fulani alikuja kanisani kunipiga mishale ama kunishambulia.
to attack me. So because I was connected to heaven,
Na kwa sababu network yangu ilikuwa imeshikana na mbingu,
heaven told me that there is a stranger in the congregation.
mbingu ikaniambia kuna mtu mwingine wa kigeni ako pale kwenye mkutano.
There's a stranger in the congregation.
Yuko mtu ambaye sio kawaida kwenye mkutano.
So when I received this intelligence,
Na nilipopata habari hizi
I released power
nikaachilia nguvu.
because I did not know who the stranger was.
Sikujua ni nani, sura huwezi jua.
And the power arrested the witch.
Nguvu zikamteka nyara yule mchawi.
She fell on the ground and began to manifest.
Akaanguka, akaanza kuonyesha.
When she was on the ground manifesting,
Akiwa hapo akionyeshana,
she traveled in her spirit to where her reality was.
akasafiri rohoni, mahali kuna uhalisia wake, ulimwengu wa roho.
Her reality was in the ocean, in the river.
Uhalisia wake ulikuwa kwenye maji.
And she went and met with the queen of the coast
Akaenda kukutana na malkia wa bahari.
and said, I'm in trouble.
Akasema kwamba nimepata shida huko.
There's one pastor that has arrested me.
Kuna jamaa amenikamata huko bwana.
Can you send backup?
Tuma wa kunisaidia.
Can you send reinforcement so that they can accompany me to fight the pastor?
Tuma wale wa kunisaidia. Tuende nao tupigane huyo jamaa.
You see, she reached back to where her reality was.
Alikimbilia mahali pa uhalisia katika wakati wa shida.
In the time of trouble, your own reality is in heaven. That's what the Bible is saying.
Wewe uhalisia wako uko mbinguni.
So when you are confronted with a situation, you run, you reach back to the resources that is deposited in the place of your reality.
Ukikutana na shida, changamoto, fikiria kule kuliko na msaada wako,
Because you are connected to heaven.
maana umeshikanishwa na mbingu.
I have 15 minutes
Dakika 15 ninazo.
to prove to you that it is possible to go to heaven
Nataka niwaoneshe kwamba inawezekana ukiwa duniani na ufike mbinguni na upokee kitu kutoka huko
and receive something from heaven and use it to advance your life here in the natural.
na utumie hicho kitu kuendeleza maisha yako ya hapa.
Tomorrow, in tomorrow's lecture, I will show you the guardian of the heavenlies, the guardian.
Nataka nitakuonyesha wale waelekezi wa mambo za mbinguni.
I will show you the guardian and the protector of heaven.
Nitakuonyesha yule mlinzi wa mbinguni.
If you are going to enter into the spirit realm, he needs to give you access.
Iwapo utaingia katika lingo la kiroho, lazima akufungulie mlango.
If you are going to function from the spirit dimension, he's going to give you access.
Iwapo utataka kutembea katika lingo la kiroho, lazima akupe mwelekeo.
Moses said that I wish,
Musa akasema, naomba, natamani, natamani
I wish, I wish that all the Lord's children were prophets and that he will put his spirit upon them.
kwamba watu wa Mungu wote wawe manabii na kwamba atie roho wake juu yao.
We have a lot to cover. I trust God.
Tuna mengi ambayo tutayashughulikia na amini ya Mungu.
Now, so this is a practical session.
Tumefika wakati wa matekelezi.
Now, the thing about the Holy Ghost is this.
Kitu moja Roho Mtakatifu ndio hii.
His abode is your heart, not your head, not your hand. Is your heart.
Anakaa kwenye moyo, akae kwa kichwa wala kwa mkono.
Because his abode is in your heart,
Na kwa sababu makao yake ni katika moyo wako,
you need to understand the politics of the heart.
lazima uelewe siasa za moyo wako.
There is a connection between your heart and your mouth.
Kuna maunganisho ya roho wako
You don't believe that. I said there's a connection between your heart and your mouth.
between your heart and yes. Kuna kiunganishi kati ya roho yako na mdomo wako.
Even in your salvation, the Bible says, with the heart man believeth unto righteousness.
Hata wokovu tunaambiwa kwamba mtu huamini kwa moyo akapata haki,
And with your mouth confession is made unto salvation.
na kwa mdomo ungamo linafanywa kuleta wokovu.
So there's a connection between your heart and your mouth.
Kwa hivyo kuna kuunganishwa roho, moyo na mdomo.
When you begin to use your mouth,
Unapotumia mdomo wako umeshafungua moyo wako.
you have opened your heart. So a man that will see the Holy Ghost
Mtu atakayepokea Roho Mtakatifu, jifundishe kupanua mdomo wako sawa sawa.
must know how to use his mouth very well. So in a moment of time, we are going to speak in tongues.
Kwa hivyo katika kipindi kidogo tutanena kwa lugha.
As you begin to speak in tongues, the reservoir of the Holy Ghost inside of your spirit will begin to rise.
Unaponena kwa lugha, sasa yale ama kilichojaa moyo wako kinaanza kububujika.
Just like a pump that pumps water from a well.
Ni kama ule mtambo wa kupiga maji kutoka kwenye kisima.
The Bible says with joy we will draw water out of the wells of salvation.
Biblia inasema kwa furaha utateka maji kutoka kisima cha wokovu.
Like a pump.
Kama vile mtambo wa kupiga maji.
As you speak in tongues, the activity of the Holy Spirit begins to intensify.
Unaponena kwa lugha, matukio ya Roho Mtakatifu yanaendelea kupamba.
And the duty of the Holy Ghost in your heart is that he wants to make the things in heaven real to you,
Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha yaliyo mbinguni yakuwe halisi kwako,
so that you can interact with the reality of the things of heaven.
ili uwasiliane na uhalisia wa mambo ya mbinguni.
I wish that all the Lord's children were prophets,
Natamani watu wa Mungu wote wao manabii,
and that the Lord will put his spirit.
ya kwamba Bwana atie roho wake.
Most of you have not used that spirit.
Baadhi yenu wengi hamjatumia roho huyu.
The witches used the spirit they received when they were initiated.
Wachawi hutumia ile roho waliopokezwa siku ile walioingizwa,
Because of the spirit the witches have received, they can fly in the night.
na kwa sababu ya roho walioipokea wanaruka usiku kama ndege
They can afflict people with sickness.
na kuwatia watu magonjwa, wanaweza ua.
They can kill. But you have a spirit that you are not using.
Una roho na ufanyika.
Moses said, I wish, I wish, I wish that all the Lord's children were prophets.
Musa anasema laiti, natamani, natamani ya kwamba watoto wa Mungu wote wawe manabii.
So we are going to spend 5 minutes.
Tachukua dakika 5.
You don't need to stand up because I'm still teaching, but it is practical.
Hii ni masomo, usimame, tunaendelea na masomo. Hii ni maonyesho.
When you want the Holy Spirit to rise, focus only on God. Don't focus on your poverty, your sickness, your mother.
Ukitaka roho apande, usiweke macho yako kwa umaskini, shida zako, ni weka macho kwa Mungu.
Focus on God.
Weka macho kwa Mungu, mkazie Mungu macho yako.
Can you open your mouth and begin to speak in the Holy Ghost?
Kila mtu funga macho yako, fungua kinywa chako, anza kunena kwa lugha.
Begin to speak in the Holy Ghost. Begin to speak in the Holy Ghost.
Oh, shadada bakuri basi.
Something will happen in Mwanza.
Kitu kitafanyika.
Oh, Samile.
Kadada bakuri.